Sasa hamuna kitu.
Sabuni mtoto yangu, nini haiendeki humu?
Maraba mimi sielewe maraba mama. Ahetu ndezikosa chakula kukula mwe nyumba. Japo nikuwaka na wazia hivi niliwa mwanamke njoo mwenye atakuwa ananishughulikia. Kisha sasa mimi natomboka, aseme wewe mimi natombokaka.
Tulizana mtoto wangu. Bibi yako Furaha alienda kusoko kuuzisha bubiashara bwake kwa nia ya kutafuta namna jamii pate chakula.
Uf,
Ye ule mwanakuya.
Mara minachoka kweli.
Furaha bibi ya mtoto yangu, nini haiendeki?
Tate wapi abiendeke. Leo sikuzisha hata tena kitu.
Yo.
Haiko hata vya kushangaza na haiko vya kushitula.
Nini tena?
Sa we mwanamke we, unashindwa kwanza fanya kazi za munyumba, kisha wewe unawazia utaresiri mbuchuruzi yako we. We Furaha, mara ngapi nishakwambia kama buchuruzi haikwake kazi ya wanamke?
Sabuni.
Mama, buchuruzi ni kazi ya shi wanaume benye kuwa na akili, banguvu.
Hapana kulia mama. Furaha, usifatane na masemi ya bwana yako.
Japokuwa niko najikaza hata tate. Tangu niko mtoto nilikuwa nawazia siku moja nikuwe na mie mfanyabiashara mkubwa sana mwa hii jimbo. Lakini kila wakati nataka pima kuendesha biashara, bazazi yangu wananivunja moyo kunionyesha kama niko muvivu siwezi jua gérer.
Pole mama, pole sana.
Ila bakaka yangu hao balikuwa naniencourager sana.
Ndiyo, ndiyo. Mie binafsi minajua kusifu bidii yako bibi ya mtoto yangu.
Bahati mubaya sasa, kisha mie kuolewa, huu bwanangu naye anaendelea kila siku kurudila ile ile mazarau na kunishusha samani ya zaidi kunivunja moyo.
Aone kama mimi nakuwaka na sheria kusema haiko njoo hivi yeye peke anamaliza bisema kaa hawezake buchuruzi.
Sheria gani?
Sabuni.
Si ye huyu.
Sitaki tena uendelee kutukana bibi yako vile. Ninaelewa sasa ni juu ya nini buchuruzi ya bibi yako haikuwa inaendelea. Yote ni juu ya hii hali ya kumubagua na kumudharau wakati yote. Sabuni, ile hali iko inamuumiza miaka mingi sana mpaka anapoteza bidii na matumaini ndani yake.
Lakini mama yangu, ulisha sababu mila na desturi za kabila yetu lakini mama.
Mtoto yangu, bitu na tabia ya maisha enendake inabadilika kufatana na wakati. Unataka haribisha jamaa yako juu tu haupendi achilia mila na desturi zenye kubagua watu wamoya na kubatesa.
Mama sini kutime.
Niambie kwanza mtoto wangu. Kumbuka wakati baba yako anagonjwa na kupohoza, wakati mulikuwa mkingaliki batoto kidogo. Kwa kuwakomalisha mie mama yenu nilitumika kwa nguvu kazi yote. Maana yake wewe unataka kuniambia kama singepashwaka tumike ile makazi juu mkomale.
Mamangu, nisamee, nisamee. Sikukuwa na nia ya kukuumiza roho.
Sasa kama ni vile, Sabuni, nafikiri unaelewa kama bibi yako na jamaa yako yote iko na lazima ya msaada na ukingo yako.
Ndi?
Kwa saa hii mimi nakulazimisha. Wewe ndio utatupigia chakula yenye tutakula saa hii ya usiku. Tunaelewana?
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000.
Ni ujumbe la shirika Care kwa ushirikiano na La Benevolencija.